Kwenye ubora wa kikosi bado Young African utamuweka namba 1.
Elie Mpanzu, Fabrice Ngoma, Mohamed Hussein.
Yaani ukiwa mention hao wachezaji, mchezaji mmoja tu ambaye nafikiri hajacheza dabi.
Tujambo na nikukaribishe mpenzi wa Dimba la Michezo, kipindi ambacho kinakupa updates zote za michezo pamoja na uchambuzi na ubashiri wa michezo yote ambayo inakwenda kuchezwa, lakini pia hatusahau reviews za michezo ambayo inakuwa imekwisha kuchezwa siku ya jana na matukio yote ya kimichezo ambayo mpenzi mtazamaji unaweza ukawa unapenda au unatamani kuyasikia. Siku zote niko studio na mchambuzi mtu na fyatu fyake Martin Mwakiposa, na leo niko naye tena kama kawaida. Habari ya leo, vipi hali?
Salama za kwako? Safi tu.
Weekend inasemaje?
Weekend ilikuwa na mambo mengi sana. Yes, weekend ilikuwa na mambo mengi. Tukio ambalo nalikumbuka weekend ya mwisho. Uchawi upo. Mimi sio Clinton na kunifanya nionekane mpira sijui.
Yeah, lakini kwa taarifa tu, weekend tulikuwa na mechi ya kirafiki team Dimba la Michezo, tulikutana na vijana wadogo kabisa ambao walitukimbiza sana. Mchambuzi alicheza lakini alipoteana. Tutakuwekea review za michezo hiyo, lakini pia nayo tutakukaribisha weekend nyingine kwa matukio mazuri kama hayo.
Uchawi upo.
Martin Mwakiposa, leo tuna matukio mengi sana ya kimichezo ambayo tunatamani kuyagusia.
Naam.
Masakata yale sasa ambayo yalikuwa yanapeleka mpira wetu ups and down, finally yamekwisha.
Yeah.
Wa kujiuzuru wamejiuzuru, wa kusimamishwa wamesimamishwa, wa hatuchezi wameposti tarehe ya kucheza, waliokuwa wanataka kucheza hawajaposti tarehe ya kucheza mpaka sasa.
Na hiyo ndio imekuwa stori kubwa.
Yeah.
Unajua toka baada ya ile taarifa kutoka ya kwamba dabi tarehe 25 kumekuwa na hali sitofahamu, yani upepo umebadilika. Yule ambaye alionekana mwanzo kuposti kwamba mechi tarehe 15 tucheza anaitwa shabiki, baada ya lile tukio au baada ya ile taarifa imekuwa tofauti.
Tucheze, anaita washabiki.
Anaonekana wao tena hawana shamla shamla kuelekea katika huo mchezo, na wale ambao kwa sasa tuchezi inaonekana kwa wamekuwa na shamla shamla kubwa kuelekea katika na posti maandalizi imekuwa tarehe 25.
Na wanaposti maandalizi. By the way, tarehe imebadilika tarehe 25.
Yeah.
Na Martin Mwakiposa, kama kawaida kwenye dakika 45 tunaangazia mechi ambazo zitachezwa kesho kutwa tarehe 18. Ni mwendelezo wa michezo ya ligi kuu NBC Premier League ambayo imebakia. Tumebakiwa na michezo miwili miwili, wengine wamebakiwa na mitatu, ambao ni kiporo wa dabi watatu kwa Simba na Yanga, lakini timu zingine zote zimebakiwa na michezo miwili ambapo mechi zote zitachezwa kwa wakati mmoja kuanzia saa 10 siku ya tarehe 18 Jumatano, tunapokwenda kumalizia malizia mzunguko wa pili wa ligi kuu NBC Premier League. Tutaangazia mechi mbalimbali, lakini tutaangalia zile ambazo zinawaweka watu kwenye danger au hatari ya kushuka, lakini na wale ambao wanakaribia au wako kwenye sehemu ambayo wanaweza wakachukua kombe. Tukianza na zile ambazo zinakaribia kushuka daraja, haraka haraka tuzigusie, ambao tumeona kuna watu ambao tayari wameshashuka na kuna story nasikia kuna wengine wameshavunja kambi tayari.
Ken Gold, Kagera Sugar. Of course, na taarifa hiyo imekuwa kubwa hapo. Unazungumzia Ken Gold ambayo wanasema kwanza wachezaji wao hawakulipa mshahara, na hiyo ndio kwa sababu kubwa ya wao kugomea kutorudi kambini. Lakini taarifa nyingine nimesikia wametumia hela zao na wachezaji walitokea nyumbani kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Simba. Kwa hiyo
Yaani wanatokea nyumbani kucheza na Simba.
yes, na hiyo inaashiria kwamba tayari ligi inaelekea mwishoni na wao tayari ni kama wameshaondoka kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo wanajiandaa na maisha mapya ya ligi daraja la kwanza. Ukiangalia Kagera Sugar the same, na wenyewe ni kama daraja Baba Jeni bye bye, msimu huu tutakuwa nao.
Kwa sababu ukiangalia Ken Gold point 16 huyo tayari hatuna hesabu naye. Kagera Sugar hata akishinda yote miwili anakuwa na pointi 28 ambazo hazimtoi Fountain Gate ambaye yuko nafasi ya 14. Sasa labda hapa tujaribu kuangalia Fountain Gate, Tanzania Prison, Namungo na Coast ambao wao yoyote akipoteza anaenda kucheza playoff.
Ukianza na Tanzania Prison ana mechi ngumu kwa maana anacheza na Young African, anacheza na Yanga ambaye ukiangalia anahitaji matokeo kuelekea mchezo wao wa dabi, lakini sio mchezo wa dabi tu, kuendelea kutetea taji lao la msimu waliochukua uliokwisha. Kwa hiyo hii inaelekea inaashiria kutakuwa na mechi ngumu sana, lakini Nilimsikia Jumanne Fadhili akijaribu kuzungumzia kuelekea katika mchezo huo.
Inaonyesha, yeah.
Alisema ni mechi muhimu sana kwao na ni mechi ambayo wanahitaji kwa sababu ya aina ya matokeo ambayo wao wakiyapata inaweza kuwasaidia. Na ukumbuke mechi ya Yanga dhidi ya Tanzania Prison haijawahi kuwa mechi nyepesi, ni mechi ngumu. Lakini bahati mbaya au bahati nzuri, Young Africans ana historia nzuri ya kuweza kupata matokeo katika uwanja Sokoine mkoani Mbeya. Kwa hiyo nafikiri alichozungumza Jumanne alikuwa anakielewa kuelekea katika mchezo. Wanakutana katika nyakati mbili tofauti, mmoja akitaka kuepuka kucheza playoff, mmoja akitaka kucheza, akitaka kutetea ubingwa wake, na hii ndio sababu ambayo inaipelekea kuweza kuona mechi kuwa ngumu. Kwa hiyo naiona Young African kuelekea katika mchezo huo ni mechi ambayo wataihitaji kwa asilimia kubwa, wakijua kabisa kama watapoteza mchezo huo au kutoa sare, maanake kuelekea mchezo wa dabi itaendelea kuwa mechi ngumu. Kwa hiyo ili waendelee kuwa katika sehemu salama, ili waweze kupata matokeo.
Kwa unamuona Prison anaendelea kupoteza mechi inayofuata.
Simuoni kwamba Prison anaweza kamuuliza maswali magumu Young African, na ikumbuke Young African tayari wachezaji washarejea kambini na wanajiandaa vyema kuelekea katika mchezo wa dabi, na hii inaweza kuwa ni test au majaribio mazuri kuelekea katika mchezo wa dabi kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kutumia kikosi chao.
Sawa, na mwingine katika hiyo list ambaye nimekutajia ni Namungo, anakutana na Kagera ambaye tumeshasema kwa namna yoyote hawezi akarudi ligi kuu msimu huu.
Bado namuona Namungo kusalia ligi kuu na pengine anaweza acheze playoff kwa sababu ya aina mpinzani anakutana naye. Kagera ishajulikana kama ameshuka daraja. Kwa hiyo siwezi kuona kama anaenda kumsumbua sana, kwa maana ya hata akishinda hiyo mechi haimsaidii chochote. Kwa hiyo kwa namna yoyote vile anaweza kuona Namungo kwenda kupata matokeo ili aendelee kuwa katika sehemu salama na msimu unaokuja tumuone katika ligi kuu.
Lakini mwingine tena tukiwaangalia hawa kwa haraka haraka, Pamba Jiji yeye pia yuko kwenye nafasi ya kushuka daraja, lakini Pamba Jiji yeye anakutana na JKT Tanzania. JKT Tanzania hayuko kwenye nafasi mbaya sana, yeye yuko nafasi ya 6 tu, lakini Pamba ana pointi 30 sawa sawa na Tanzania Prison ambaye naye pia ana pointi 30. Wote wako kwenye hatihati ya kucheza playoff. Pamba unamuona wapi ukizingatia yeye kwa hapa ana faida ya magoli?
Ukimtizama Pamba jinsi alivyoanza ligi, mzunguko wa kwanza hakuwa katika ule ubora. Lakini second round tulimuona Pamba akiweza kubadilika kwa kiasi kikubwa, na hata kuweza kuona mkuu wa mkoa wa Pamba pamoja na washabiki na wanachama wa Pamba walitoa support kubwa sana second round, na tukaweza kuona Pamba akipata mabadiliko makubwa na hatimaye kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo wao dhidi ya JKT Tanzania, ambao mara nyingi JKT Tanzania akiwa katika uwanja wake wa nyumbani Meja Isamuhyo anakuwa ni msumbufu kuweza kupoteza mchezo na anakuwa ni mgumu vile vile. Na iona ni mechi ambayo itakuwa ngumu kwa Pamba, lakini no way out, ni lazima pambane ili aweze kujiweka katika sehemu salama. Na ni mechi ambayo kwa JKT Tanzania haina pressure sana kwa sababu nafasi aliyopo yuko nafasi ya 6. Kwa hiyo unaweza kuona yuko katika sehemu salama tofauti na Pamba. Kwa hiyo naiona Pamba ambayo itaingia kupambana kweli kweli kuhitaji hayo matokeo ili kujiweza kukaa katika sehemu salama.
Sawa. Sasa tukija kuangalia kwenye listi ambayo tumeiangalia Martin Mwakiposa, na tumeshakubaliana Kagera na Ken Gold sio wetu tena msimu ujao kwenye ligi kuu, watakuwa kwetu kwenye championship. Unahisi nani sasa straight, bila kupepesa maneno, ambaye atacheza playoff kati ya Fountain Gate, Tanzania Prison, Pamba Jiji, Namungo FC, Coastal Union, wote hao ambao wana kuanzia pointi 31 hadi pointi 29, ambaye yoyote akipoteza mchezo mmoja ameshuka kwenye playoff.
Fountain Gate nawaona kwenda kucheza playoff, lakini umezungumzia Coast, umezungumzia Namungo, umezungumzia Tanzania Prison na Pamba.
na Pamba Jiji.
Namuona Tanzania Prison kwenda kucheza playoff.
Kwa hiyo listi itabaki kama ilivyo, kwa sababu mpaka sasa ni Prison huyo huyo na Fountain Gate ambao wanakwenda kucheza playoff, ndio itabaki hivyo hivyo.
Ndio hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
Sawa, tukirudi sasa kwenye wale ambao wanakimbiza mbio za ubingwa, Simba akitafuta ubingwa wake wa tano kwenye hii ambayo ilifululiza, lakini yeye utakuwa wa kwanza ili aanzishe mfululizo wake, lakini Young Africans akitafuta ubingwa wake wa 4 mfululizo. Ukizingatia misimu mitatu nyuma amekuwa bingwa yeye. Simba Sports Club ana pointi 72, magoli 52, lakini Young Africans ana pointi 73, magoli 61, difference ya goli pointi moja tu, Simba kumkachi Young Africans, na wote wana michezo mitatu sare. Unahisi nani ana nafasi kulingana na michezo aliyobakiwa nayo kuwa pale juu? Na ukiangalia jinsi masakata yalivyoendelea, nani ana nafasi kubwa ya kuwa bingwa na kwa nini?
Yani ukiweka alama za timu zote mbili plus aina ya mechi zilizobakiwa, bado naweza kuwaona kwenda kupata matokeo katika hii michezo miwili iliyobaki. Ukizungumzia dabi, kwenye ubora wa kikosi bado Young African utamweka namba 1.
Elie Mpanzu, Fabrice Ngoma, Mohamed Hussein.
Yaani ukiwa mention hao wachezaji, mchezaji mmoja tu ambaye nafikiri hajacheza dabi, Elie Mpanzu. Hao wengine wote wamecheza dabi na wakiwepo na timu ikaweza kupoteza. Sina nia mbaya ya kusema kwamba labda Simba hawana kikosi bora, lakini kuna namna vile ambavyo tumeweza kuwaona Simba akiwa anacheza. Mfano, Simba amekuwa bora first half anapocheza ligi hata mashindano ya kimataifa, lakini second half anakuwa na wiki ya kuweza kupata matokeo kwa namba kubwa sana, na hii imewasumbua kwa kipindi kirefu sana. Lakini bado Simba wana maeneo ambayo wamekuwa dhaifu. Eneo la defense kidogo kumekuwa na changamoto kubwa sana, kumekuwa na lack nyingi ambazo zinapelekea wao kupoteza michezo katika hali ambayo wengi hawategemei. Lakini ukiangalia hata katika safu yao ushambuliaji, Simba wamekuwa wanatengeneza nafasi nyingi sana, wanashindwa kuzitumia, na ndio maana sasa hizi kuna tetesi nyingi Simba miongoni mwa eneo ambao wanakwenda kufanyia kazi basi ni eneo la ushambuliaji na eneo la beki ambalo limekuwa na hela nyingi ambazo zinapelekea timu kuweza kupoteza. Eneo la midfield Simba wako bora na wanaweza kupambana na kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo to me unaweza kuona ni Simba ambao ukikompare na Young African katika maeneo yote matatu ya uwanja, Young African wako bora sana. Eneo la defense, eneo la midfield na eneo la ushambuliaji. Ingawa tumeweza kuona mtu kama Stephane Aziz Ki ameachana na Young African, lakini hiyo haiwezi kuwafanya Yanga washindwe kuweza kupata matokeo kuelekea katika mchezo huo, kwa sababu bado wana kikosi bora na wana uwezo kupambana. Bahati mbaya tu kuelekea katika hizi dabi, kinachoweza kuwaondoa watu mchezoni ni aina ya mfululizo wa matokeo ambayo wameyapata na kukutana wenyewe kwa wenyewe. Hii inaweza ikawafanya Simba wasiwe comfortable kuelekea katika huo mchezo, na bahati mbaya tu tumeweza kuwaona hata baada ya kutangaza marejeo ya mchezo bado Simba tujaweza kuona kizungumza chochote, na hii inaweza ka ishara mbaya kuelekea kwenye dabi. Tumezoea mara nyingi dabi inapokaribia hizi timu kunakuwa na majigambo mengi sana, lakini kuelekea kwenye dabi hiyo mpaka muda huu huwezi kuona chochote Simba kizungumza zaidi ya washabiki kucomplain kuelekea katika huo mchezo.
Kwa hiyo unahisi nani ambaye atabaki kwenye list A list pale, atabaki top, anayefuatia ni nani? Kwa sababu Azam tumeshajua ni namba 3, panga pangua.
Na waona Yanga kwenda kucheza katika kushinda katika huo dabi.
Kwa hiyo moja kwa moja Yanga atakuwa bingwa wa msimu huu.
Yes.
Akifuatiwa na Simba Sports Club.
Yeah.
Simba na michezo miepesi kidogo iliyobakia. Tumeona mmoja ambao anaucheza kesho kutwa Na Ken Gold, lakini wa mwisho atacheza tena na Kagera ambao wote wako kwenye nafasi ya kushuka daraja.
na Ken Gold. Tayari wameshashuka.
Wameshashuka tayari.
Yes.
Lakini Young Africans ana Dodoma Jiji Na Tanzania Prison.
na Tanzania Prison. Yes.
Nani ambaye unahisi ana michezo miepesi au unahisi kwamba hiyo yote imeisha, utabakia mchezo mmoja tu ambao unakwenda kuamua?
Mechi ni moja tu ambayo inaenda kuamua ubingwa. Yaani Tanzania Prison hawezi kumzuia Yanga anapokuwa anahitaji jambo lake. Sioni anayemzuiaje Yanga. Sijui umeelewa. Mechi ambayo Yanga anaenda kupata maswali mengi ni ya dabi. Na dabi yenyewe taarifa ambazo ninazo, kuna watu watapeleka kikosi B wakachanganya kidogo.
Kwa nini wapeleke kikosi B?
Mimi sijui.
Kwamba hawaitaki mechi?
Na mpaka sasa hizi kuna baadhi ya wachezaji hawajarejea ndani ya kikosi. Walikuwa bado hawajarejea kambini.
Wako kwenye majukumu ya kimataifa.
Kwa hiyo kuna uwezekano sana tushangae hiyo dabi tukaona kikosi B wakachanganya na wale ambao hawapati nafasi. Yeah.
Ili mradi kusema kwamba hawakucheza na wale maestro wenyewe.
Mimi sijui.
Sawa, Martin Mwakiposa. Kwenye pointi tatu, twende moja kwa moja kwenye pointi tatu ambapo jana tulishuhudia michezo ya FIFA Club World Cup.
Yes, kabla hujaondoka hapo kuna taarifa nyingine kuhusiana na klabu ya Azam.
Yeah.
Kuhusiana na klabu ya Azam kuachana na kocha wao Tausi. Na inasemekana mwishoni mwa msimu klabu hiyo itaachana na Tausi na kuweza kuelekea kutafuta kocha mwingine, na kocha ambao sasa hivi wanaonekana kumfuatilia ni Ibenge, kocha ambaye ana CV kubwa barani Afrika. Na ukiangalia kilichopo sasa hivi Azam ni kuanza kupunguza wale wachezaji ambao wanalipwa pesa nyingi sana na kuweza kuona jinsi gani ambavyo wakamchukua Mwalimu Ibenge. Mwalimu Ibenge ni kocha ana historia kubwa sana barani Afrika kwa aina ya ufundishaji na timu ambazo amefundisha na mafanikio ambayo ameweza kuyapata. Kilichokuwa kinaendelea kuzungumzwa ni kiasi cha hela, anahitaji milioni 150 kwa mwezi ili Ibenge aweze kusaini Azam, na hiyo Ndio kidogo imeleta hali ya sitofahamu katika klabu ya Azam. Lakini Azam naona bado wanamhitaji Ibenge kwa sababu ya kile alichokifanya barani Afrika. Lakini usisahau pia taarifa nyingine ni kuhusiana na klabu ya Young African kukamilisha usajili wa Max Mpia Nzengeli kuweza kusaini mkataba wa miaka 2, na pia usisahau pia Pacome Zouzoua tayari amesaini mkataba wa miaka 2. Pia kuna taarifa kuhusiana na Soa kuhusishwa kujiunga na Young African kwa maana yes, Simba nao wanamtaka, lakini taarifa inasema hivyo.
Japo Simba pia wanamtaka.
Kwa Simba bado kumekuwa na mificho mificho mingi kuhusiana na usajili zao ambazo wanataka kuifanya. Tumeona baadhi ya wachezaji ambao walikuwepo mwishoni mwa msimu wakati ligi inaelekea mwishoni kufanya trial pale, bado wanaendelea kufanya trial, lakini bado hajawa specific kusema wapi anawahitaji. Lakini taarifa za chini ya carpet wanasema eneo la defense lazima kuna mchezaji ataongezeka kwa sababu ya kuweza kuona kile ambacho msimu huu wamelack katika eneo la defense. Lakini Pipi kama wenyewe katika kikaango, kwa maana ya kuna baadhi ya uongozi wa Simba unasema ondoke, wengine wanasema abaki kutokana na performance aliyoionyesha kuelekea katika msimu huu.
Msimu ulioisha.
Yes, msimu ulioisha. Kwa hiyo taarifa ziko hivyo.
Sawa basi, lakini kabla hatujaondoka pia, Ibenge ni kocha wa Al Hilal mpaka sasa
Ya mkataba wako unaelekea mwisho na wamemwambia kwamba hawatampa mkataba.
ambayo imefika nusu fainali,
Ndio maana yes, confirmed.
wameshamwambia tayari. Okay, basi kama ameshakuwa confirmed hana mkataba.
Yeah.
Na je, kwa nature ya Azam unahisi inahitaji kocha au inahitaji mabadiliko ya fikra kwamba wanahitaji kupambana? Kwa sababu kama makocha wameshapita wazuri, wakina Dabu walikuwa ni makocha wazuri sana. Kama wachezaji wameshapita wazuri, mchezaji anatoka Azam ameenda kucheza klabu zingine kubwa kubwa, unahisi wanahitaji nini hasa?
Unajua unaweza ukawa na kikosi bora lakini usio na mwalimu bora. Unaweza ukawa na mwalimu bora lakini kikosi sio bora, lakini akajaribu kutengeneza kikosi chake na hatimaye kuweza kupata matokeo. Ndicho nachokiona kwa Ibenge. Of course
Alipoondoka Dube alisema walikuwa wachezaji wazuri, lakini kulikuwa na maelekezo, kila mtu anataka vilabu, yani anakuwa na kiongozi anakuwa na ushabiki na timu zile nyingine ambazo zinashiriki ligi na mnacheza nao.
sasa tutampima kama atakuja mwalimu Ibenge sababu ya CV aliyokuwa nayo Ibenge na baadhi ya vilabu ambavyo amefundisha Ibenge na kile ambacho amekifanya katika vilabu vyote ambavyo amefundisha. Profile yake ni kubwa sana Ibenge. Amefanya kazi na vilabu vingi tofauti tofauti na hata kuweza kuona mafanikio aliyopata ni makubwa. Kwa hiyo sasa hivi tunachotegemea kama ikawa deal done kujiunga na Azam, kuna maswali tutawauliza Azam. Changamoto ni nini? Changamoto ni wachezaji, changamoto au ni viongozi wa Azam? Ni kwa sababu ya aina mwalimu ambaye anakwenda pale. Kama itakuwa confirmed, manake watakuwa na mwalimu bora barani Afrika. Hii aliweza kuifanya Simba, tunaweza kumuona akimchukua mwalimu ambaye alifanya vizuri kuweza kuchukua ubingwa wa Afrika na hatimaye kuweza kumleta katika klabu ya Simba. Lakini kilichoweza kutokea kila mmoja likiweza kuona na hatimaye kuweza kutimuliwa. Kwa hiyo mimi nachokiamini kwa Ibenge, kwa aina profile aliyokuwa nayo na klabu anayokwenda, naamini wataweza kufanya kazi. Kama anashindwa kufanya kazi tena na Ibenge, maana kutakuwa na maswali mengi ya kujiuliza.
Sawa, basi tuhamie sasa kwenye pointi tatu, Martin Mwakiposa, ambapo jana tumeshuhudia michezo kwenye FIFA Club World Cup ambapo Bayern Munich alishusha kipigo kikubwa
Kwa Bayern ni kama wanafanya
pre-season.
pre-season kwa sababu ya ligi inakaribia kuanza na ukiangalia sajili wanazozifanya, kwa hiyo kwao ni kama ni pre-season kwa ajili ya kujiandaa katika ligi. Lakini ukiangalia performance well and good, huwezi kubisha. Wamekuwa na hiyo inaonyesha kiasi gani ambavyo wanakuwa na kikosi bora na wanajaribu ku introduce mifumo yao kupitia katika mashindano.
Goli 10, 10-0.
Kwa hiyo kwa Bayern sio kitu kikubwa, yani sio story kubwa, kumradhi, sio story kubwa kwa sababu tumeshuhudia hata katika ligi ya kwao kuna msimu alikuwa anamfunga mtu goli 7, goli 8, kitu cha kawaida. Kwa hiyo mimi sishangai.
Sawa, na PSG bado ameendeleza ubabe. PSG kwa macho yangu, kama ningekuwa naruhusiwa kutabiri, naona atawasumbua klabu nyingi sana msimu unaoanza kama atabaki na spirit na kikosi chake hichi hichi. Jana amemshushia kipigo Atletico Madrid 4-0. Atletico hakufurukuta, pamoja na kwamba zilitokea changamoto za hapa na hapa, kadi nyekundu, kukataliwa goli kwa Atletico Madrid, lakini alifungwa 4-0.
Unajua Luis Enrique, kocha wa PSG, ni miongoni mwa makocha bora sana ambao ukiangalia profile yake Amefanya kazi katika vilabu vingi tofauti, lakini alipokuwa Barcelona nafikiri kila mtu aliiona Barcelona jinsi ilivyokuwa, na amekwenda PSG, anaenda kuintroduce kile ambacho amekifanya katika klabu ya Barcelona, na faida anayokutana nayo ina timu ya vijana wengi PSG, ambao kimsingi zaidi ukiangalia wanapokuwa uwanjani kuna namna wanakuonesha kwamba wanakuwa wakubwa kwa fikra na mawazo wakihitaji matokeo, na hata ukiangalia nafasi ambazo wanazipata kwenye klabu yao ni wachezaji ambao hata katika timu ya taifa wamekuwa tegemezi sana. Kwa hiyo mimi kwa PSG kufanya kile ni mwendelezo ya msimu uliopita kwenye UEFA Champions League.
Hili ni Dimba la Michezo na kama kawaida tumekuletea updates, lakini mtu na viatu vyake huwa anakuwa na uchambuzi ambao kesho atakuletea pia ubashiri wa ile michezo ambayo itachezwa Jumatano, si ndio?
Yes.
Ambayo moja kwa moja vile vibunda ambavyo ulivimisi, mtu na viatu vyake yuko tayari kukuletea huo mkeka kesho, bila kusahau udhamini wa Maskani Safi, sehemu ambayo inatufanya tuonekane kila siku tunapotaka kuonekana. Ulikuwa nami Victor Livingstone pamoja na Martin Mwakiposa, mtu na viatu vyake, mchambuzi wako wa siku na wazamu kila siku. Mpaka wakati mwingine, asante.